Hii inaitwa chaos in management. Serikali lazima iwe na kitu inaitwa planning. Hii barabara imeexist kabla independence, na hii nafikiri ni watu kukosa makazi ndani ya ofisi au kuonyesha ufalume na ubabe. Mimi leo nimetembea na mguu kutoka Sakina mpaka Mwembe Tayari kwa sababu hakuna alternative route, kwa sababu na imeleta shida kwa watoto wa shule, imeleta shida kwa pedestrian namna kuvuka. Si vitu vya mtu kuamka asubuhi kufanya, ni vitu lazima stakeholders waitwe. Huu mji does not belong to politician, it belongs to people.
Kweli
Lazima any decision iwe watu wakubaliane nayo, wasilete autocratic.
kabisa.
Asante sana na.
Now, I agree with that. Juzi tu nimefanya video to just show that vile nahisi wallahi uchungu wa kuwa confused katika barabara. Sasa leo hii maoni haya yametolewa na mtu mzima. Watu wazima wangapi ambao tutawasikiza na maskini na wao watueleze what they're going through. I don't think this was fair. He said a very good point, anasema kwa nini huu mji si wa politicians. Ni kweli huu mji ni wetu sote, hata sana sisi raia, because at the end of it we are the ones who are mostly there. Nyinyi mtaitwa ni sijui nendeni Belgium kuna meeting, sijui mara mko mahoteli mwa relax, mara sijui kuna meeting Nairobi. Tunaosuffer ni sisi ambao tuko chini yenu. Na leo hii umechukua mamlaka, kwa nini ile mamlaka usiyachukue kisawasawa wewe kama ambayo umeapishwa? Kwa nini mtutese? Kwa nini mtese wazazi wetu? That's not fair. Kabla kuchukua hiyo decision, kama alivyosema huyu mzee baba yetu, ni kuwa alikuwa kuna umoja wa kushirikiana kimashauri. Wazee mvipi, vilema mvipi, watoto mvipi, wafanyi biashara mvipi. Usijifikirie wewe ambaye una gari, sisi ambao tuna magari, sisi ambao tuna fedha za kujilipia, eh? Kama mtu mzima, watu wazima wingi wingi bado wajituma maskini, wana biashara zao, waje paka mijini wauze, kumaliza kuuza warudi majumbani, wana majukumu yao. Unaona? Kwa hivyo leo hii nyi kubadilisha ile barabara ilikuwa first, you're supposed to first before implementing it, likuwa mfanye vikao vya mzee wa mitaa, wa wakubwa wa serikali, wakubwa sijui wa kinini, muzungumze mwanzo hili jambo ni vipi. Involve the citizens, involve the people who are there around, right on the grounds, musikie watawaambia nini, si nyinyi muje na hukumu tu kujiamulia vitu kisha masema sisi ndio tuko. What is that? Kesho mwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu, mamlaka yenu muliyafanya vipi? Alafu mtajibu nini? Subhanallah.